Na wakulima wa mahindi na wa wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma wameomba serikali kuongeza vituo vya ununuzi wa zao hilo ili kumpunguzia mkulima gharama ya usafirishaji sanjari na kuongeza bajeti ya ununuzi wa mahindi, kwani mwaka jana mahindi mengi hayakununuliwa. Kutoka mkoani Ruvuma, Geoffrey Nilahi anaarifu.
Wakulima hao wamesema mwaka jana wilaya nzima ilikuwa na vituo viwili vya soko la mahindi ambavyo ni Matiri na Kigonsera. Kulingana na jiografia, gharama ya kusafirisha ilikuwa ni kubwa, na hata hivyo vituo hivyo havikukidhi mahitaji. Yalinunuliwa mahindi machache, mengi yaliachwa na kuozea sokoni.
Naomba serikali ya awamu ya tano waboreshe, kuwe na utaratibu wa jinsi ya uuzaji, yaani wasiangalie huyu labda ana mtaji mkubwa au huyu sijui anafanyaje, au wafuate tu haki.
Diwani wa kata Kigonsera Zena Mijinga amesema unapofika wakati wa mavuno wakulima huhangaika kutafuta soko na wengi wao huuza kwa walanguzi kwa bei ndogo na vipimo visivyo rasmi kutokana na urasimu wa uuzaji kwenye kitengo cha hifadhi ya chakula cha taifa NFRA, kwani ndio wanunuzi pekee wanaotegemewa.
Serikali ninaiomba na pia waweze kutusaidia hasa hawa wakulima wadogo wadogo wanapouza mahindi yao, basi wasipate shida katika vituo maalumu vya kuuzia mahindi, kwani wanasumbuka sana, hasa pale unapofika muda wa kuuza mahindi. Wananchi wangu wanahangaika sana.
Mzee Eliasi Ndunguru, mkulima wa Kigonsera, amesema kilimo cha hekari 2 au 3 hazitamsaidia mkulima kuondoa umaskini.
Lakini unaposema kwamba unalima kama serikali ilivyosema tulime kilimo cha biashara, kwa kweli lima tangu eka 20 au 50. Hapo unapovuna kweli unakuwa na uhakika kwamba faida unapata na gharama zako za uendeshaji zinapatikana.
Pamoja na changamoto ya soko, mtaalamu wa mbegu wa kampuni ya Pana Sabasaba Manase amesema kuwa wakulima wana nafasi kubwa ya kuleta maendeleo katika maeneo yao kama wataondokana na kilimo kidogo na kuwa kilimo cha kibiashara.
Wanatoka kwenye kilimo kidogo waenda kwenye kilimo cha biashara ambacho kitakuwa kina tija, kitawasaidia wao watu wa Kigonsera kuibadili Kigonsera.
Vikundi vya wakulima mkoani Ruvuma vimewekewa utaratibu wa kukutana kila mwaka kukumbushana mambo muhimu yahusuyo kilimo ili kuongeza tija na thamani ya mazao yao. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.